Ukiendelea kufuatilia chaneli yetu ya Nia Media, moja ya taarifa zilizotufikia mchana wa siku hii ya leo ni taarifa ya kusikitisha ambayo inatokea huko nchini Kongo, ambayo inasema kwamba mlipuko waua watu 6 na pia wajeruhi wengine 15. Hii ni Nia Media. Kwa taarifa zaidi endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba watu 6 wameuawa na wengine 15 kujeruhiwa kufuatia mlipuko uliotokea kwenye baa moja eneo la Goma katika mji wa Kivu kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu waliouawa ni maofisa wawili wa juu kabisa wa jeshi la Kongo pamoja na wanawake watatu na mtoto mmoja. Kwa hivi karibuni kumekuwa kuna matukio ya mashambulizi na milipuko kadha wa kadha katika nchi ya Kongo ambayo yamepelekea watu kuweza kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa, ambapo pia kwa karibu wiki moja na zaidi iliyopita ndege ya Umoja wa Mataifa iliweza kuangushwa na askari waliokuwa humo kuweza kupoteza maisha. Nia Media inatoa pole kwa ndugu waliopoteza wapendo wao, lakini pia inatoa pole kwa watu waliojeruhiwa, na tunamwomba Mungu aweze kuwasaidia waweze kupona haraka na kurejea kwenye majukumu yao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.